Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutayarisha kashata za nazi kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu, tuko na sukari, nimetumia vikombe viwili, na tuko na nazi hapo ambayo ishasagwa ama ambayo imekunwa, niko na vikombe vitatu. Utachukua sufuria yako, utaweka sukari na utaweka na maji yako. Nimesema sukari vikombe viwili na maji kikombe kimoja. Kama unataka kufanya mara mbili yake ama mara tatu yake utaongeza. Endelea kukoroga sukari yako mpaka utakapoona imeanza kunata, na hakikisha imenata vizuri sana. Utaendelea kufanya hivyo kama ninavyofanya mimi. Hapo bado kabisa, yani hata dalili haijaonyesha. Na pia hakikisha unaipika kwa moto mdogo mdogo, yani usiwe moto mkali sana. Na resipe hii ni huwa yani haina kazi sana, huwa ni ya haraka haraka. Pia hizi ni nzuri kwa biashara, unaweza kufanya ukiwa unauza. Muhimu tu nazi zako utakazopata ziwe kavu, lakini kama si kavu basi zitakusumbua sana. Na mimi nazi yangu hapo ilikuwa ni moja peke yake, lakini mashallah ilikuwa nazi kubwa, ilikuwa nazi kubwa na ilikuwa imekomaa vizuri, ndio maana nikaweza kutoa vikombe vitatu. Na vikombe nimetumia vile measuring cups. Utaeka vanilla, mimi nimeweka kama kijiko kimoja cha chai, na unaweza kuweka flavor ile utapenda, lakini mimi nimeonelea niweke hiyo. Na pia rangi tumeweka kijiko cha chai nusu, na nimeweka rangi nyekundu. Utaweka rangi yenye ambayo unapenda kulingana na wewe ama rangi yenye uko nayo. Utaendelea kuchanganya kama mnavyoona hapo, yani sukari yetu ni kama imekuwa sawa. Imekuwa tayari, nilikuwa nataka kusema hivyo. Na kama iko tayari basi weka nazi zako na uanze kuchanganya vizuri kama ninavyofanya. Utaendelea kufanya hivyo kama ninavyofanya. Usiwe na haraka sana ya kutaka kuzitoa motoni, na pia hakikisha moto wako ni wa kiasi, usiwe moto mkali. Zikiwa tayari utaona tofauti, huwa zinakuwa zimeshikana shikana, lakini hapo bado mnaona zimeachiliana. Kwa hivyo kazi bado tunayo, tuendelee. Kama mnavyoona sasa imeanza kushikana, yani mchanganyiko wetu umeanza kushikana hapo. Kuwa makini pia usichomeke, manake huwa sufuria ni moto, alafu kuna hiyo shira yetu. Ikiwa kama hivi, hakikisha kule kando umeweka kibao chako ambacho umekipaka mafuta, na kama sio kibao basi hakikisha ile sehemu utakaomwaga mchanganyiko wako umepaka mafuta. Kama hapo kwangu mnavyoona, mimi nilikipaka kibao changu mafuta ndio nikamimina ule mchanganyiko. Na tunafanya hivi ili mchanganyiko wetu usiweze kushika chini.
Kama mnavyoona sasa utaendelea kumimina, yani kama sufuria kumebaki kitu utatoa kama hivyo mimi nilitoa. Na baada ya kufanya hivyo utatandaza mchanganyiko wako. Kuwa makini sana, huwa ni moto. Last time nilichomeka, kwa hivyo safari hii nikasema hapana, nitatumia kitu, ndio imebidi nitumie hicho. Na ukiwa na kile kikubwa chake itakuwa bora zaidi. Na nafanya hivyo kwa sababu iweze kutandazika vizuri, na pia kuwa makini sana wakati unatandaza. Unaweza kufanya hivyo ikawa nene sana ama ikawa nyembamba sana na haitakuwa nzuri. Sasa hapo baada ya kufanya hivyo niliendeleza tena kufanya na mkono ili iwe kama iwe sawa, yani hivyo. Natumai mmenielewa. Manake ingelikuwa na shape mbaya, yani tunajaribu kutengeneza shape mzuri. Na pia kama una kisimbo unaweza kusukuma, lakini na kisimbo naogopa inaweza kuende, yani inaweza kuwa nyembamba sana na hatutaki iwe nyembamba. Baada ya kufanya hivyo utaacha ipoe kidogo, alafu utaanza kukata. Na hakikisha unakata polepole. Manake ukikata kwa kutumia nguvu unaweza ukatoatoa kama hivyo. Hapo kando umeona mimi nilitoa kidogo, kwa hivyo inatakikana yani ufanye kiumakini kama ninavyofanya. Utakata hivyo mpaka mwisho, alafu utasubiri sasa ikauke vizuri uweze kuzitoa. Kama mnavyoona tumemaliza. Na pia kama unapenda kukata shape nyingine sawa, lakini hii ya leo mimi ndio nimejisikia kufanya hivyo na huwa zinapendeza sana kwa hivyo. Hizi ndio kashata za nazi, yani huwa ni tamu na ni nzuri sana. Watoto wanazipenda sana na pia kwa biashara ni nzuri. Ukiweka dukani huwa hazikawii. Sasa kashata zetu ziko tayari, natumai umeelewa hii recipe, na kama utakuwa na swali lolote unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment na nitaweza kukujibu. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Thank you so much for your support. Bye bye.